وكني ما لقيت الذي يعرف رموزي ورتمي، لا ولا حتعرف يا ناس شالي ولحمي.
اللهم صل وسلم عليه.
وانبنيت القصور ما رأوا كيف نظمي، خير لي خير لي نسكت ولا نام غني، واندعوني إلى كاس الندى أهل فني، قلت يا دائر الكاسات لا تمتحني.
اللهم صل وسلم عليه.
إنني في الهوى مهمل ومعرض ومبني، شباح الخفايا منية القلب مني، من شرب ما شربته بات ليله يغني، ذي المسالك شديدة ما تجد التمني.
اللهم صل وسلم عليه.
ذي المسالك شديدة ما تجد التمني، والفصل على المختار كنزي وحصني، كم له آية كم له جود فينا ومني، والصلاة على المختار كنزي وحصني، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله.
أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Najua kila mmoja ajiuliza, kwa sababu twafahamu darasa letu laendeshwa kila siku na mudiri wetu Ustadh Muhammad, na ikiwa pia kuna wageni ambao kwamba watakuwa waja, huwa mwenyewe akiwaelezea mapema, lakini kwa sababu zisizoepukika, na ilikuwa pia tuna mgeni twamtarajia kumpata, lakini haikuwezekana kumpata, na mudiri wetu hali yake si mzuri. Kwa hiyo hatukuona ni bora tuache siku ipite. Akaniomba na akanituma na akaniamrisha ya kuwa nije niweze kusema na nyinyi chochote ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ataniafikia. Mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea ni makubwa, ni mazungumzo ambayo vifua vyetu haviwezi kuyabeba. Kuzungumza hiwar za mitumi na wale kaumu zao ni mambo ambayo kwamba yataka vifua kama vya wale ambao walikuwa wakiyazungumza masala kama hayo. Jambo ambalo kwamba nimependa nije mtanabaishani nalo, kwanza, masiku tuliyobakia nayo ni machache. Masiku tuliyobakia nayo ni machache, na nitasema kama nilivyomsikia mwalimu wetu dai ya maarufu ambaye wengi twamjua, Sheikh Uthman Maalim, akisema wengi wasema Ramadhani yamalizika, lakini kihakika tunaomalizika ni sisi, kwa sababu Ramadhani mwakani itarudi tena. Mushkili ni mimi na wewe, mpaka kufikia mwakani tutaweza kuidiriki tena Ramadhani? Kwa hiyo akatuhusia akasema, kila mmoja afunge na ajitolee katika ibadat kama kwamba baada ya Ramadhani hii hatodirikiwa na Ramadhani nyingine. Tuige mnyama ambaye kwamba hana akili. Sisi wenye akili tumuonyeshe yule mnyama kwamba sisi ni zaidi yako wewe. Kwa nini farasi katika mashindano awe ikifikia ile filimbi ya mwisho hujitolea kwa mbio zake zote na nguvu zake zote, akawa ahakikisha kwamba mimi nitakuwa namba moja katika mashindano kama haya? Lakini mwanadamu mwenye akili, mwenye busara, utaona kumi laingia la kwanza, nishati inakuwa ni nyingine, kiingia kumi la pili nishati yabadilika, ikienda kumi la tatu kumekwisha kabisa. Yaani ile filimbi sasa imepigwa ya kwamba mashindano Ungeliona wewe namna mashindano yangelikuwa ni makali. Wale maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati mwingine hunadi mwenye kunadi, jamaa, msikitini huko kuna vyakula vyagawanywa, basi kwa kila mmoja hujichelewesha kusudi ndugu yake mwingine afike mbele zaidi, kwa sababu yeye aona yule ana haja zaidi hata kuliko yeye. Pia ana haja, lakini aona wacha afike ndugu yangu awahi zaidi. Basi yule mwenye kugawanya aweza kaa nusu saa saa zima asubiri ni nani katika maswahaba atakuja kuweza kuchukua hizi chakula. Kisha baadaye baada ya saa ndio aone mtu mmoja mmoja sasa wajitokeza. Lakini wakiambiwa mirathi ya Bwana Mtume, Mtume yuko kule atoa kilma, kuna jambo la kheri kule lafanywa, utashangaa wewe ndani ya masekunde machache msikiti umeshona, kwa lugha zile zetu za kileo, watu watajaa. Hivi sasa mambo yamegeuzwa kinyume. Hivi sasa mambo yamegeuka kinyume. Sisi tuwafika wa kwanza kwanza katika kugawanyiwa vyakula, lakini katika mambo ya khairati sisi ndio watu wa mwisho kabisa. Ramadhani tumeelezwa mambo yake ni mazito jamani. Swala ya faradhi 70. Twatamani ingelikuwa wewe ukiswali ya dhuhuri wapiga na nyingine, wapiga na nyingine. Sunna zisibakie zile rakaa mbili, wewe mtu akariri tu. Kwa nini? Kwa sababu mambo yake ni makubwa. Faradhi 70. Sunna leo imepanda daraja, imekuwa ni daraja ya faradhi. Wataka nini wewe? Wataka nini wewe? Wewe angalia, kuna baadhi ya khairati ndogo ndogo ambazo baadhi ya Waislamu, nenda ule wakati wa magharibi, utaona wanakosa fadhila kubwa ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Mwenye kumfuturisha ndugu yake, mwenye kumfuturisha ndugu yake, Bwana Mtume Muhammad asema ni sawa huyu bwana na kama mtu ambaye kwamba kwanza Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, halafu atahesabiwa ni kama aliyeacha mtumwa huru. Maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, lakini sisi hatuna. Ikiwa mtu hana cha kumfuturisha mwenzake, nafikiri wao walifasiri ni kwenda umpeleke nyumbani, umpatie sinia la biriani, mwekee na juisi yake. Mtume akamwambia la, si huko mnakokwenda nyinyi, ile tende moja, lile tama la maji, kile kiazi kimoja ambacho kwamba utampatia ndugu yako afungulie mwadhini, hizi tulizozitaja utazipata wewe. Jambo ambalo kwamba hakuna yoyote ambaye aweza kusimama akasema mimi siwezi. Nani ambaye hana uwezo wa kununua hata viazi viwili akaenda akatanganya na wenzake wakala pamoja? Lakini utakwenda utaona magharibi, jamaa amejiweka peke yake, amechukua sambusa peke yake na viazi peke yake. Mbona bosi umeka? Watu wa tabia mbaya bwana. Wewe ukienda ukiweka pale, mimi naja na viazi 20, lakini mpaka adhana kumalizika mmekula viwili. Kama kwamba yeye amenunua zile viazi 20 lazima ale angalau 18 kwa ndo mwenyewe ati. Wewe umenunua umekuja kufuturisha watu na watarajia thawabu kutoka kwa Mola wako, hata usipopata hata kimoja, vile ulivyokula ndivyo ambavyo vimepotea, vile vilivyoliwa na watu ndivyo ambavyo kwamba ni akiba umeviweka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wasia wangu mkubwa niliokuja nao Ni wacha Mungu, ucha Mungu ambao kwamba endapo Muislamu yoyote atafikia kujipamba nao, basi wallahi ataishi duniani katika hali ambazo kwamba ni za maajabu sana. Kila Muislamu arudi aziangalie dhiki zake za pande zote, maradhi yaliyomo majumbani, uchache wa riziki ulioko majumbani, tabu namna tunavyozitafuta riziki zetu, mambo mbalimbali ya dhiki ambayo kwamba yatukumba. Mimi nawaambia siri kubwa ni takwa Allah, hii ambayo kwamba leo tumewekewa mwezi mzima ili tupate kuitafuta hiyo takwa Allah, na ili tukimaliza Ramadhani ikiwa tumejipamba nayo ile takwa, itatusababishia sisi na hali zetu, acha kubadilika hali yako ya kiupande wa ibada, bali itaibadilisha hali yako katika maisha yako kabisa yote. Nyinyi rudini tu ndani ya Al-Qur'anul Karim, halafu muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuwa akizungumza takwa na yale mambo ambayo kwamba yanabebwa na yule mtu ambaye amejipamba na sifa kama ile. Ikiwa moja ni mtu kuweza kupatiwa riziki na hajui riziki ile yatoka wapi, wala hukutoka ukenda ukaitafuta, wala hukupata tabu zile ambazo kwamba leo mimi na wewe twazipata. Kujipamba tu kwa ile sifa ya takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, hapa kuna mambo mawili. Kwanza, yaj'al lahu makhraja, katika dhiki za sampuli yoyote ambazo kwamba zimekusonga wewe, Mwenyezi Mungu hukujalia ukapata barabara ya kutoka katika dhiki kama ile, kama tulivyowaona wale watu watatu walipoingia katika pango, tukio maarufu ambalo twalijua. Kikubwa kilichowaokoa ni takwa Allah. Haiingii akilini jamani. Mimi na wewe tuingie mahali wata kwenye pango waliloingia wao kukafungika jiwe, mlango wako wa nyumbani ikiwa umefungiwa kwa ndani na funguo imeenda, kutoka si rahisi wewe. Sisi twazungumza mlango wako tu, pengine hata ukutiwa kufuli, yule jamaa aliyotoka kwa nje ametia tu ile tukubu. Usipopata mtu wa kufungulia ni balaa wewe kutoka. Kwa hiyo haingii katika akili watu kwenda kuingia sehemu halafu lije jiwe kubwa lizibe sehemu kama ile, kisha kupatikaniwe barabara pale ya kutokea. Ni kitu gani kilichowatoa watu hawa? Lakini ukiangalia mambo waliokuwa wakiyafanya, ni sharti uwe mcha Mungu sana wewe. Mimi kuweza kusimama na maziwa, mmoja si alisema amesimama na maziwa, watoto wake wako pale wasubiria maziwa kama yale wapate kunywa, lakini wazazi wake wamelala, na yeye katika adabu yake, takwa yake, hawezi kuwatanguliza watoto juu ya wazazi mpaka wameamka alfajiri, akawapa kwanza wao maziwa wamekunywa, ndio akarudi akawapa watoto. Si mimi na wewe, ni sharti tuwe ni wacha Mungu ndio tutaweza. Na maziwa alikuwa amesimama nayo mwenyewe, ameamua kujinyima usingizi kwa kukijua kile cheo cha wazazi wake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ukimwangalia, mimi uniachie mnyama wako mmoja, ilikuwa ni malipo nikulipe, umemwacha kwangu mimi, umeenda zako.
Nimekufugia mnyama kama yule. Hata kihaki ilikuwa nikija mnyama wako, hata kama amepata watoto akazaa watoto wengi, lakini bado naweza kudai mimi chakula cha miaka hii yote ambayo ulimwacha hapa huyu niligharamikia mimi. Ikiwa ni kwa kumpeleka malishoni, ni watu ambao ni watungaji, mimi nawalipa mimi. Lakini angalia yule bwana, ule uchamungu wake, mwenye mnyama mmoja alipokuja kumdai mnyama wake mmoja, alimwambia ulipomwacha hawa wote unaowaona ni natija ya huyu. Na huyu bwana naye alivyokuwa na tabia mbaya akawachukua wote. Tabia za baadhi ya watu wengine. Mtu akikufanyia wema, jamanini, Mtume akwambia mlipe. Kuna wema zaidi ya huu aliofanywa huyu bwana? Basi pia hauwi na busara, hata huwezi kutukua wanyama watatu ukamwambia bana, ndugu yangu na hawa fanya nini? Yule bwana aliwatukua wote akaenda nao. Hauoni baadhi ya akhlaki zetu zimekwenda kugeuza mpaka tabia za watu. Mwajua kama leo Muislamu mwenzako akukokotea kitu chako mpaka msikizane malipo, kwa sababu ya tabia zetu. Lau ingelikuwa tabia zetu ni za kimtumi, ile kwamba simu yangu imenipotea, ndugu yangu akaniokotea, ilikuwa ana uwezo wa kuizuia kwenda akaiuze, lakini akaona wacha nimregeshe mwenyewe. Basi na wewe ulioregeshewa, hebu kuwa na ihsani. Hatusemi lazima, lakini jamaa ataregeshewa ile simu, atapewa tu ahsant. Wala si kwamba alikuwa hakosi pale 100 200 ya kumwambia yule bwana. Aweza kuwa tena bwana toka mjini, ulipokuja kuswali tauni umeangusha simu yako, na mwenye simu akatoka tauni akaja ametumia tikiti yule, basi akampatia ahsante kavu na ameregeshewa simu yenye thamani 20,000. Mambo yalipokwenda yakafikia hapo. Sasa leo ukinipigia bana, umeokota simu yangu? Nakwambia nimeokota. Tena nafikiri simu ni 30,000. Nimenunua 30,000. Haya, kama una 5,000 nitakuletea. Yabidi sasa mambo yamebadilika, yamekuwa namna hii. Ubidi kwanza asikizane naye kitu, na ikiwa hicho kitu akitotoka, mimi unijui, mimi umesikia sauti yangu, akwenda kufanya mambo ambayo mimi mwenyewe nataka kufanya. Ndio huyu bwana akapewa wanyama, akachukua wote akaenda nao. Lakini na huyu bwana ni mcha Mungu, hakumfanyia kinyongo, hakumlaumu. Yule watatu ndio yake ni mazito kabisa, yule mwanamke Bwana Mtume alipokuwa atusifia wale watu saba ambao siku ya Kiyama watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watu wasumbuka, wapata tabu, wapata dhiki, wenda mbio, jua kali, ardhi ya shaba, mumefufuliwa hufatan, maguu matupu, hamuna viatu, uratan, uchi kama mlivyozaliwa, ghurlan, tena ni mazunga, hakuna mtu aliyotahiriwa. Hiyo ndio hali ambayo kwamba sisi tutatoka katika makaburi yetu, hatuna viatu, hatujatahiriwa, tuko uchi. Bibi Aisha mwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, itakuwaje mambo haya ikiwa sisi tuko uchi na kuna watu hatujakaa uchi, tuko majumbani kwetu tumejistiri, wao hutuzururia usiku wakatuchungulia na madirishani. Maradhi haya yako tena, maalasafi shadidi, uyapate maradhi haya yako mpaka kwa watu ambao kwamba wanawake, yeye na bibi bana ameoa, kipindi kile cha saa 6 na saa 7 za Usiku ambao ulikuwa atakana akae nyumbani na mke wake, wallahi yeye huzurura bana. Atafuta nini? Atafuta dirisha, alafu ahisi kwamba huko ndani kuna watu, kuna mambo fulani yaendelea, basi furaha yake yachungulie. Ni maradhi mabaya sana, usiombe Mwenyezi Mungu akuonje na maradhi hayo. Hasa Bibi Aisha aona ikiwa leo tuishi na watu kama hawa, siku ya Kiyama sasa itakuwa chochote labana. Ya Rasulullah, itakuwaje? Lakini Mtume akamwambia Bibi Aisha, mambo si kama vile unavyofikiria wewe. Wewe na kiyama kama watu tu wako sokoni hivi, au ni tomato wanunua vitunguu. Kile ni kiyama. Kwanza nani huyu atakayefanya jeuri? Yaani amekuwa jeuri hapa katika ardhi mpaka siku ya kiyama amefufuliwa mbele ya Mola wake, hajui hisabu yake ni ya upande wa kuliani au ni ya upande wa kushotoni. Kisha yeye afanya jeuri, asema kuna wanawake hapa wamefufuliwa wako uchi, leo nataka kuwashuhudia hali zao ziko vipi. Nani mjeuri kiasi hichi? Likulli mriin yaumaidhin sha'nun yughnihi. Wewe acha kufikiria hayo, babako mzazi utamkimbia, babako mzazi utamkimbia. Ni wewe ambaye ulikuwa ukitumwa sukari, kimwambia babako, bana, mimi nimechoka. Hayo majibu sasa utakwenda kujibu huko. Mababa msifurahi, na nyinyi pia mtawakimbia watoto wenu, kwa sababu ni nyinyi ambao kwamba mliwazaa kisha mkawatupa barabarani, kesho wakawa washikia watu mapanga. Watoto wengi ambao kwamba wametoka katika barabara, ukiangalia asili yao, regesha nyumbani, wamezaliwa hawakupewa maadili ambayo kwamba ni mazuri, wakawa watanganywa na watu ambao kwamba ni waovu. Kesho na kesho kutwa sasa wamekuja kutugeukia sisi wenyewe. Leo watu wamekuwa wakitaka kutoka, mtu kwenda kuswali alfajiri, kupiga shahada kwanza mlangoni kwake, maliza kabisa. Manake hajui ataingia msikitini salama, aregee salama au ni vipi. Sisi watu wa mtaa hapa karibu, jana tu mwanamke amekatwa na mapanga, jana tu. Sisi tunazungumza leo, hilo tukio lilitokea jana. Nani masuhulia? Utaona ni wazazi. Kabla ya kurejea kwa mtoto mwenyewe, wazazi tuna masuhulia makubwa sana. Mtoto umemzaa, haumwelekezi madarasa akasomeshwe dini, humwelekezi shule akapewe mafundisho ambayo kwamba atamjenga katika dunia yake na akhira yake. Umemwata utangatanga huku na huku, amefundishwa akhlaki mbovu, amefikia pale ambapo amefikia. Siku ya Kiyama utaweza kumwangalia mtoto kama huyo? Wewe tayari ukimuona yuaja wajuazi enda kushtaki huyu mbio. Si mamama, si marafiki, si wake zetu, wao watukimbia sisi na sisi twawakimbia wao. Basi katika hali kama hii, Bwana Mtume akasema kuna watu saba ambao watafinikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote, si lazima uwe na hizi sifa saba. Sifa yoyote moja katika hizi saba ukijipamba nayo wewe utaingizwa katika kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mmoja Mtume akamtaja akasema ni rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Umeitwa na mwanamke, na huyu mwanamke ana sifa mbili, na nafikiri kwa ulimwengu wetu wa sasa dini weka kando, hizi sifa mbili sisi ndo tunaziangalia zaidi. Kwanza ni mrembo, mwanamke mzuri, huo mtaa mzima kila mmoja amtamani huyo mwanamke.
Mungu amempa na senti, akakuita akakwambia, haya sema, wataka gari aina gani? Wataka nyumba nikujengee sampuli gani? Tena sehemu gani? Hata sehemu pia chagua. Wataka sehemu za Kizingo, wataka Nyali, usiseme Junda, sema sehemu yoyote, yuko tayari atakufanyia. Alafu yule bwana akamwambia mwanamke kama yule, yote haya unaonipatia kwa hichi kitendo unachoniitia mimi, namuogopa Mola wangu. Mpaka uwe mwanamume, huo ndio ule ucha Mungu ambao kwamba tuuzungumza, na ndio huyu mmoja katika watu watatu alituonyesha kwamba yeye ilikuwa ni mwanamume. Maana yake ni mwanamke ilikuwa amemkaa katika roho yake miaka na miaka, tampata lini? Na ashamfuata bana, si mara moja si mara mbili. Kila akijaribu kuingia naye huku, mwanamke bana, tabia yake ni ya kiucha Mungu. Wajua waweza kwenda wakati mwingine ikawa na malengo maovu, kule kwenye malengo maovu ukapigwa dawa wewe mwenyewe ukarudi. Ndio huyu bwana aliyokuwa akimkumba, kenda regeshwa, kenda regeshwa, mpaka siku hiyo kumeingia chaka, kumeingia njaa sehemu aliyokuwa mkaa yule mwanamke. Family sasa kafanyaje? Fulani bana atatusaidia yule, nenda. Mwanamke apewa mtihani. Yule yule mtu ambaye kwamba alikuwa akinitaka mimi kwa muda, leo natumwa kwake, tuna shida na mwenye kuzitatua shida zetu ni yeye. Natarajia nini huko mimi? Amefika yule bwana akasherehekea sana, akajua ile siku ni leo. Akamwambia hakuna shida, yote uliyoeleza yatatimizwa, lakini shida yangu ni ile ile moja tu, ile ilikuwa nikikueleza kwa miaka, ukinipeleka huku ukinipeleka huku. Ikiwa leo uko tayari, basi ipite uchukue kila ambacho kwamba umekuja kukifuata. Kwa mwanamke hatuna wasiwasi sote hapa kwamba ni mcha Mungu, lakini ndio yafikia yale maneno, kada alfaqru an yakuna kufra. Wallahi, ufukara waweza ukamtia mtu katika ukafiri. Hufika wakati mwingine yale mambo wewe na mimi tukaja tukaingia tukafanya baadhi ya mambo mpaka baadaye ikawa tumekaa tujiuliza, ni mimi? Lakini si wewe, ni ile hali ambayo kwamba imekufikia. Mwanamke kama huyu afikishwa katika jambo ambalo kwamba alikuwa amelichukia kwa dhati ya roho yake kwa miaka na miaka, amkatalia huyu bwana, lakini ufukara na hali ya chaka ambayo kwamba ameiacha kule. Wajua natoka ni Ustadh Hussein mwingine hapa, waonaje umetoka nyumbani umemwacha mtoto wako yuko katika hali ya pumzi za mwisho kwa ajili ya njaa, kisha kwa yule uliokwenda ambaye atakupa msaada akwambia, msaada wangu kuna hii drugs hapa, hizi unga, nipelekee huu mzigo mahali fulani, ukifika utapatiwa mapeni, njoo nitakupatia mimi, nitakusaidia. Najua hili jambo la haramu na nenda kuangamiza umma ambao kwamba watatumia madawa kama yale na wataharibikiwa kwa sababu yangu mimi, lakini leo yametiwa kwenye mkono wangu. Sasa naangalia, ya Rabbi, huku kukukosea, mwanangu yuko kwenye pumzi ya mwisho nyumbani. Ndio hayo tunayosema ya kurubia ufukara, ya kurubia hichi chaka kuwaweka watu katika ukafiri. Wajikuta umebeba mzigo, umeelekea nao, umeupeana, umerudi, umepewa, pamoja na roho haitaki, lakini umefanya. Mwanamke amekuta hakuna budi, akamkubalia ombi lake. Wameingia kule kwa kuingia, si masala ya kwamba alikuwa wako wako, Hatta idha jalasa baina shu'abiha al-arba, yule bwana ashakaa katika zile pambizo nne. Yani ina maana huyu ni kama alivyozaliwa na huyu kama alivyozaliwa. Hii ni hali ngumu zaidi, kila mmoja yajua kuifasiri mwenyewe hii hali katika moyo wake. Yule mwanamke akamwambia yule bwana, ittaqillah, bado mpaka hapa ilipofikia siwezi kukuzuia mimi, kuna mambo huku nimeyaacha yamenifikisha hapa, lakini sijawacha ucha Mungu wangu na bado nitakupatia dawa. Utalisikiza hulisikizi? Mwambia ittaqillah, hebu muogope Mola wako wewe, na usiitoboe hii pete isipokuwa kwa haki yake. Yule bwana asema lile neno Allah, lile neno Allah liliniingiza hofu katika moyo wangu. Pale pale nilijiona namwepuka mwanamke kama yule, nachukua kile ambacho kwamba alikuwa yahitajia nampatia, na tuepukana kwa amani, na wala sikufikia mimi kulifanya lile ambalo kwamba nilikuwa nimelikusudia. Mili ya wale watu ambao kwamba ni wacha Mungu wakitajiwa Allah. Mwalimu wetu ilikuwa hapendi watu wakiitamka lafdhul jalala kutamka Allah, kutamka Allah. Basi inshallah kwa neema za Allah tutafanya kitu fulani. Ustadh Muhammad alikuwa akituelezea siku hiyo kwamba ilikuwa hapendi, na mimi nikatoa faida, akamwambia hata wale watu ambao kwamba walikuwa walishtuliwa na hili neno, si kwamba wale waliolitamka walitamka Allah. Allah haina haiba, lakini ukimtamka Allah, Mtume alipoambiwa na Da'thur, man yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani leo atakayekuweza kukukinga na mimi? Sisi tafsiri yetu asema lao angemwambia Allah hata asingeangusha panga, haina haiba, lakini alipomwambia Allah, isikize wewe mwenyewe. Na huyu bwana na huyu mwanamke alimwambia huyu bwana nini? Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikawa imetoka katika ile haiba, ikatoka katika mdomo tohara, ukaingia katika kifua na ukagusa katika nyoyo. Huyu bwana kwa ajili ya uchamungu wa matendo ambayo kwamba yamewapitia, likafanyika jambo ambalo kwamba halikubaliki na akili ya mtu yoyote. Jiwe kubwa lililofunika pango likaweza kuondoka jiwe kama lile, na wale mabwana wana wakatoka. Takwa hiyo inafanya kazi. Kisha wayarzuquhu min haythu la yahtasib, ilikuwa tuko yaj'al lahu makhraja, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atamruzuku mtu yule kwa njia ambayo kwamba haidhani. Chakula hujui chatoka wapi, na wako watu waishi na hawafanyi kazi na wapata riziki zao, watoto wao wasoma, watoto wao wavaa, watoto wao wafanya kila ambacho kwamba mtoto wako na mtoto wa mwingine yuwafanya, na hawana kazi wanaofanya. Wao kazi yao ni takwa Allah, wamebeba uchamungu. Na haya msishtuke, hata ndani ya Al-Qur'anul Karim Bibi Maryam alipojitenga, kwani riziki zake zikitoka wapi? Nabii Zakaria akifika uona vyakula vikamstaajabisha, vingine hata si msimu wake. Enda akaona amewekewa matunda, kuna vitoria, kuna mabungo, wakati hata si season yake. Watu watamani huko wanatafuta, Lakini utayapata kwa Mama Mariam. Kimuuliza anna laki hadha, na ukiliangalia lile tukio utaona Nana Mariam kama ni ulimwengu wa sasa ilikuwa ni mushkili mtupu. Kwanza amejitenga. Kwa tafsiri yetu mwanamke akijitenga lazima labda na jamaa kule, yajifanya tu kwamba kuna kufanya ibada, lakini kuna jamaa. Dhana ya kwanza. Dhana ya pili, ukifika kumtembelea wapatana vyakula, nani analeta? Umeona, anjitenga na watu wa mjini hawamletei chakula, lakini ukifika utampata na chakula. Zito zaidi kuiwekea ile dhana ifikie kana yakini, aliporegea mjini ameregea ni mjamzito. Angelipambana na sisi mpaka alikuwa kuteremke wahi ndio atakasike, lakini bila wahi hangeokoka, wala hakuna mtu ambaye angelikubali kwamba huyu Mariam ni mwanamke ambaye kwamba ni mtakatifu. Kwa hiyo ameletewa chakula na akiulizwa amwambia huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu akitaka kuruzuku si lazima bana uende ukafanye kazi. Mimi nimekaa pale na mcha Mwenyezi Mungu, kwa nini asinipe? Kwa nini asinipe? Na haitokuwa nimepiga mfano mbaya nikipiga mfano na mtu wa karibu ambaye kwamba nyote hapa mumeishi naye na mwamjua, labda baadhi tu ya wanafunzi watasema hawamjui. Wala aqulu hadha fakhran kwamba ni alwalid, lakini marhum mzazi wangu katika jambo ambalo siku moja alituambia likatushangaza sana. Katika jambo alilotuambia likatushangaza, sikumbuki wengine tuliokuwa nao, lakini nafikiri pia kina Ustadh Muhammad tulikuwa nao pamoja. Lakini wakati alipotuuliza, unajua sisi skuli ni hivyo hivyo, tulienda, lakini kuna waliotoka class 2 na wengine wakatoka 3. Nafikiri kwetu waliosoma wakafika mbali mimi hapa mmoja ndio kidogo tuliosukuma sukuma tukafika kule mbali. Lakini ikiwa utaniuliza kina mudiri, kina Ustadh Muhammad, hao ndio wale class 2, class 3. Akatuuliza mzee wetu, wanangu, mwasikia dhiki kwa kuwa mimi huu upande mwingine sikuwapeleka zaidi? Yani hili jambo mwalichukuliaje? Ni kama nimewanyanyasa, kuna haki ambayo kwamba nimewapunguzia katika hukuki ambazo ilikuwa mupewe. Sisi tukamwambia la, sisi tuko sawa mzee, wala hatujioni na upungufu wa aina yoyote, wala hatujioni na kasoro yoyote. Basi kisha mzee akatuambia, hili jambo ambalo pia nimewapatia mkalishika, endapo mtakuwa mumelishika na mtakuwa na ikhlas nalo, basi mutaishi na hamutokuwa na wasiwasi wowote. Haya maneno atuambia mzee wetu, mutaishi na hamutokuwa na wasiwasi wowote, mutaishi kama wanavyoishi watu. Kisha ndo akatuambia, mimi mzazi wenu nimewazaa watoto alhamdulillah. Mzee wetu alikuwa na kizazi, tuko sisi wengi. Asema na mumepata riziki zenu, mumesoma, mumekuwa mpaka hapo mlipokuwa mpaka sasa, nyote kila mmoja yuatawanyika sasa, yuenda kujisimamia mwenyewe. Basi haya maisha yenu yote, mimi mshahara wangu ninaopokea shilingi 2000.
Mimi kwa mwezi mzima mshahara wangu ninaopata ni pesa ngapi? Shilingi 2000. Kila mmoja hapo apige zile hesabu. 2000 kwa wakati wetu, kwa mwezi mzima yafanya nini? Kwa mzee ambaye kwamba ana takriban watoto hawapungui 16, hawa watoto wale nini, wavae nini, wasome vipi kwa shilingi 2000? Lakini ilikuwa ni kama kuna lugha nyingine ilikuwa yatuambia ni kwamba mimi nimeishi katika uchamungu, ikawa naruzukiwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo kwamba mimi mwenyewe sidhani. Ule uchamungu wangu umenifanya nimepata kitu kidogo. Wallahi, si mshahara ambao sahihi nitakuwa napata mimi ama yapata mwalimu mwingine, sisi tunaweza kumsimamia mzee wetu tukamlipa ule mshahara wake, lakini haunitoshi. Yaani mpaka leo utaona twalia sisi. Ikifika mtu tarehe 20, tarehe 18, mwambie angalau hebu ndugu yangu basi saidie na 200, akwambia usubiri mwisho wa mwezi. Mambo yasha hazina baraka senti zetu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna uchamungu. Lakini waliokuwa na uchamungu wamepata kitu kidogo ambacho ni siri, sisi wenyewe hatukuelewa kama mpaka hii siku ambayo mzee wetu mwenyewe atuambia, mimi nilikuwa nikipata 2000 peke yake. Yaani yeye ni kiongozi katika mahali na wale alioandika kazi wapata mshahara mkubwa kumshinda yeye kiongozi. Sisi tunajua kidaraja zetu, ikiwa huyu ni rais, yeye ndo atakuwa mshahara wake juu, kisha afuatie na naibu wake, wafuatie zile ngazi ambazo kwamba za kurubiana na wao. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anapata kulingana na cheo chake, lakini yeye ilikuwa ni kiongozi na yeye ndio alikuwa akipata zile senti kidogo kushinda wale wote, hata kuanzia mwalimu anayesomesha chini kule mpaka wale wengine wanaosaidiana naye walikuwa wakipata mshahara mkubwa kumshinda yeye. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kisha nigeuke kwetu sisi wanafunzi, kwa sababu ni mengi na nataka kumaliza. Na moja katika mambo ambayo kwamba tutayapata ikiwa tutamcha Mwenyezi Mungu ni alilmu alladunniyu. Sisi ndio wanafunzi ambao kwamba twasoma mpaka sasa. Tukijipamba na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu atawapa ilmu ambayo yatoka kwake, haitoki Swalihina wala haitoki madrasa nyingine yoyote. Hii ni ilmu itatoka direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuja kwangu mimi na kwako wewe. Ni aya katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kazi yenu nyinyi mcheni tu Mwenyezi Mungu. Mkishamcha Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atawafundisha, Mwenyezi Mungu atawapatia ilmu. Wewe hata ukiwaangalia baadhi ya ulama waliopita, utakwenda utashangaa walisoma wakati gani mpaka wakawa wanavyuoni kiasi kile. Mwalimu wetu Said Muhammad twaambiwa akianza kusomesha na ashakuwa mwanachuoni, yaani mwanachuoni na yuanza kusomesha, atoa ilmu sasa miaka 14, tahta albulugh, hajabaleghe, yeye ni mwalimu tena aliyekamilika katika fani zote, yuwatoa elimu yuwapatia watu. Ameanza lini kuzikusanya hizi fani, kwa umri gani, mpaka afikie miaka 14 iwe amezikusanya. Lakini ni wazee wao wacha Mungu, wanawaeka watoto wao katika hali ambazo kwamba za kiucha Mungu, na yale mambo pia yanafanya nini, yanakwenda kicha Mungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mkimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapatia ilmu, tena ilmu ambayo kwamba nyinyi wenyewe itakuwa mkitembea mkijishangaa, ilmu kama hii yatoka wapi? Almarhum Said Hassan Badawi katika kuisoma na yale ambayo kwamba pia tumeyapokea ni kwamba yeye ni alimul allama, na hata mwalimu wetu katika miongoni mwa walimu zake ni Said Hassan Badawi. Lakini yeye ukimwangalia masomo yake ni sawa na kusema hakusoma. Sasa twastaajabu ile ilmu yote aliyokuwa nayo mpaka akafika daraja ni alimul allama, ameitoa wapi? Twaambiwa kitabu cha fiqhi, upande wa fiqhi alisoma Risala. Wanafunzi wakiingia madrasa, kitabu kile kidogo cha kwanza cha yule mtu ambaye hata kusoma vizuri hajui, katika fiqhi husoma Risala kidogo na makaratasi mawili matatu tu ya kuhesabu, kimemalizika. Yeye amesoma Risala, hakushika kitabu chingine, na katika fiqhi yeye ni fakihi, ambao Risala ukiangalia haikustambiti yale masala ambayo kwamba ni makubwa, ni masala tu haya madogo madogo ya kumsaidia saidia mtoto ambaye kwamba yuanza sasa. Je, ile fikihi yote ya juu alipata wapi? Alipata kwa ajili ya uchamungu. Na au twaambiwa alikwenda, alipofika ikawa ishaanza na hao kusomeshwa, watu washatoka kuanzia alkalamu huko, wamekwenda wakaelezwa fiili ni ngapi, wakatoka wakaelezwa mabni na mu'rab, babu maarifati alamat, wakenda wakaingia marfuatul asma, wakatoka marfuatul asma wakaingia mansubatul asma, kisha wakawa tayari washazifanya nini, washaziendeleza kina maf'ulun bihi na kina maf'ulun min ajli, zote hizo zishafanya nini. Akaja akapata watu wafundishwa babu la allati linafi jins. Kwa wale ambao kwamba wamepita wanajua huo mlango wa babu la katika nahau, kile kitabu mpaka usome ufike mahali gani ndio utapambana na mlango huo, huwa umeacha mengi na mengi na mengi nyuma yamekupita. Wala hatusemi kuna mwanafunzi aweza kuja hajui nahau alafu tumsomeshe mlango huo mmoja alafu ajue nahau yote. Akapata babu la allati linafi jinsi, na leo ni bahari katika nahau ya kutosha tu. Zingilie kasida zake alizoandika, ile lugha ya Kiarabu ameitoa wapi? Kuchunga kaida za kisarfa, kuchunga kaida za kinahau, balagha iliyoko ndani ya zile kasida zake zote hizi amezitoa wapi? Hata yeye ndio mwanachuoni wa kwanza kuanza uslubu wa kutunga maneno ya Kiarabu alafu akitanganya na Kiswahili, uddu rasuli bibatini huniwasha. Hii ni moja katika kasida zake, uddu rasuli bibatini huniwasha. Akawa mwanachuoni mkubwa, akatoa wanafunzi ambao hao wanafunzi nao wakawa ni wanavyuoni wakubwa. Yote ni taqwa Allah, wattaqullah wa yuallimukumullah. Tusiendelee sana, tumesema tumekuja kutekeleza amri ya mudiri wetu baada ya kuwa hasikii vizuri, na akapenda tuje tutabaruku kwa kile ambacho kwamba kitakuja kwenye akili. Hatusemi tulijua tunakuja kuzungumza nini, lakini kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tukaweza kukitamka, basi fadhila zarejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wao mashehe zetu ambao kwamba wametufikisha hapa, na ikiwa kuna tafsiri zozote hizo zatoka kwetu na kwa sheitani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.